Na mtazamaji, maandamano ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yakiendelea kuwa tisho kubwa kwa uongozi na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kweli ni wazi kwamba maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yameweza kuwa tishio kubwa, ila ikumbukwe siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kujitokeza katika maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, na ikumbukwe kwamba siku ya jana maandamano yaliyoweza kuongozwa ama yaliyoweza kuwa ndiyo maandamano yaliyokuwa na nguvu kufananishwa na maandamano ya hapo awali, ila ukweli huu umeweza kujitokeza na sababu kwa nini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kujitokeza siku ya jana katika maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na imeweza kubainika kwamba ni kwa usalama wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, ni wazi kwamba maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza yameweza kufanikiwa kwa hatua kubwa, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akitarajia kuibuka na ushindi mkubwa na huenda akawa rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya, kwani ni wazi kwamba hivi sasa baadhi ya watu kutoka uongozi wa serikali Kenya Kwanza wameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuondoa uongozi wa serikali Kenya Kwanza mamlakani. Hivyo basi, endapo hilo litaweza kufanikiwa, ni wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutimiza alichoweza kuahidi kwa Wakenya hapo mbeleni. Ila sababu kuu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoweza kujitokeza katika maandamano ya siku ya jana ni kuhofia iliyoweza kubainika kwamba huenda akaweza kukamatwa na polisi waliokuwa wameweza kutumwa na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, na imeweza kubainika kwamba baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya jana kutofaulu kuhutubia umati wa mrengo wa Azimio la Umoja, siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutoa taarifa kuhusu yeye kuongoza maandamano mara tatu kwa wiki. Hii ni kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni, kwani hapo mbeleni ilikuwa ni mara mbili kwa wiki, ila siku ya leo ataweza kuongeza idadi na kuwa mara tatu kwa wiki. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaendelea kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kufanikiwa kupinga uongozi huu wa serikali Kenya Kwanza? Na mwisho wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga utakuwa ni mwisho ambao utaweza kuleta amani katika taifa hili la Kenya ama mgawanyiko na hasara katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.